Refresh.
Kwa kibongobongo, mi msanii wangu favorite kabisa ambaye ameni-inspire kwa muda mrefu ni Mangwair, rest in peace. Yani alivyokuwa anaweza kubadilika kwenye mziki wake, kile kitu kilikuwa kinanipa nguvu sana. Nje huko Lauryn Hill.
Ndo namcheki.
Yani ndo namcheki, yani toka zamani nikiwa mdogo nilikuwa natamani niwe kama yeye, nilikuwa hadi naeka madread niwe kama yeye nini. Maisha yakaniambia tulia wewe, hebu kuwa kama wewe.
Ndo
Tuko hapa, ndo tuko hapa. Yeah.
maana kama sio mbongo, yani huko huko mbele mbele.
No, mami mbongo bana, tena mbongo flavor, mchezo mbongo kabisa. Maybe, lakini mbongo kabisa. Na napenda kwa the fact kwamba natokea bongo, tunatengeneza muziki kutokea bongo, full flavor on man.
Kabla ya rapa huyu mrembo huyu Frida Amani kuachia ngoma yake ya Wewe na Mimi featuring Jay Melody, kuna kapicha alikapost Instagram. Hapo editor ataiweka kwa ukubwa tuone hii picha. Na sisi wapenda mitandao ya kijamii na Team Refresh ambao tunapenda sana umbea na maisha ya wasanii, tukasema why not kujua na kuperuzi huyu ni nani. Na hata ukija ukiangalia kwenye ile picture, the way ambavyo comments za watu, kila mtu alikuja na ubashiri wake. Mwingine akasema, "Hey, Frida umeamua kuexpose mahusiano yako, mbona this is new?" Kwa sababu sio mtu ambaye tumemwona mara kwa mara, labda pengine haweki wapenzi wake kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi walitafsiri kama ilikuwa ni kiki. Kuna watu ambao walikuja kuangalia vidole vya yule mwanamume, watu wakaja kuangalia zile nguo, ni nani huyu? Lakini kuna watu ambao walipatia kwamba ni Jay Melody, kuna wengine ambao hawakupatia. Lakini kwa sababu ile ilitafsiriwa kama kiki ili ipate attention kwa ajili ya kuleta ngoma yake mpya, na sisi tukaamua kumuuliza, je, yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaamini katika kiki ili kupata attention kabla hajaachia new project?
Sio kiwango kikubwa. Naamini kwenye shocking news. Unajua kuna kitu ukikifanya kinakuwa shocking news kwamba okay kimefanyika, kinaweza kikasaidia. Lakini najua Tanzania kiki zimefanyikisha project na matokeo yameonekana ya watu wengi sana. Though kwangu siamini sana. Yeah, siamini.
Lakini uliposti ile ikawa ni kiki ikaondoka.
Haikuwa kiki. Mimi niliposti kwamba mimi nilikuwa najua nina ngoma ya mapenzi ambayo naiachia. Na posti zangu zingine za kuhusiana na mapenzi sasa sijui na zenyewe zitaondoka hivyo hivyo, zinanifanya najiuliza. Haikuwa target kuwa kiki. Nilipost tu kwamba jamani, ni kama teaser ya ngoma ambavyo mtu anataka kuachia teaser yako ya ngoma. Mimi nilianza na picha. Watu ndo wakachukulia kama kiki. It wasn't me. Mimi siku, afu unaona hata nilimficha. Yaani hata watu wasijue ni nani. Nikashangaa tu ya kila mtu. Sema Tanzania tunaumbea sisi.
No.
Mchezo we.
Mimi mwenyewe nilijua, nikasema mpaka amefikia kuposti hapa ndo hatunayo.
Pazito.
Mazito, unajua kuposti mtu kwenye mtandao
Yeah, so rahisi kwa mimi especially I don't think it's easy. Na ikija kutokea ujue huyo mtu amenishika sana.
na utampost.
Ikitokea sijui kwa sasa hivi bado sijajua. Sijashikika hiyo sana hiyo kwanza kumposti mtu akanitia aibu mahali mimi we.
Kuna siku ulisemaga bana, yani huwezi kumuita mtu mume wangu. Ni kwa sababu unapitia usingo sana au ukaona yani namuita mume afu nakuja siolewi. Hii imekaaje? Ukaona we
No, ni kiimani. Mume ni jina kubwa sana. Especially kwa mimi kutokea kwenye imani yangu ya Kikristo pia. Neno mume ni mtu ambaye anabeba tuseme madaraka makubwa sana. Ikija kwenye mafanikio ya mke wake, kila kitu. So sidhani kama ni sahihi kumuita mtu yoyote yule mume wangu ambaye sio mume wangu. So ni jina ambalo nataka liwe special kwa huyo atakayekuja kuwa mume wangu, na aliheshimu hilo jina. Ndio maana siwezi kumuita mtu yoyote tu mume, yani siwezi. Yeah.
Frida Amani ameachia ngoma yake hapa inaitwa Wewe na Mimi na inafanya poa. Na unajua kikawaida tunatamani sana kujua maisha ya wasanii wetu ambao sisi tunawafagilia na kuwafuatilia. So kiu yetu au kiu ya wadau bado iko pale pale kutaka kujua mpenzi wa Frida Amani ni nani? Nani ambaye anamiliki yule rapper, mtoto mzuri, mtoto mrembo kabisa, Black Beauty, mwenye macho mazuri kabisa, ni nani huyo? So kiu bado inaendelea kuwepo pale pale. Lakini pia napo kuna namna ambayo inatafsiriwa kwamba leo hii msanii akiingia studio akatoa labda ngoma ambayo inaonyesha huba, mapenzi, ina maana inaonekana kwamba kwenye dunia yake ya mahusiano mapenzi yake yamenyooka.
Mi naandika mziki kutokana na feelings zangu na vitu ninavyopitia, na ndio niko kwenye penzi langu moja zito somewhere.
nani?
Siwezi kumsema ila nipo, I'm not single.
Acha bana.
Ndio vinatokea sometimes utoke aga in Dogorema's voice.
Kwa nini hutaki kuweka wazi?
Sidhani kama watu wanahitaji kujua sana hiyo. Natamani wajue zaidi mziki wangu kuliko ninakuwa kwenye mahusiano na nani. Unajua wanamuziki watu wanaweza wakawa na kuvalue tofauti tofauti tofauti. So ili tubaki na ile ambao wanatuona nayo, for me naona ni bora nisionyeshe niko na nani. Sema you never know. Alafu pia unaweza kwenda kuonesha mtu uje upigwe tukio mbele za hadhara na nataka aka. Yeah.
Ah, acha basi.
Namna gani?
Kwa hiyo unamficha bebi wako.
Kidogo kidogo kidogo.
Watu walipokeaje na comment? Kuna watu wali comment sana na zile message na nini.
Nimerealize kwamba baada ya kupost kama nina mpenzi, watu hawapendi mimi niwe na mpenzi. Yaani watu wanapenda mimi niwe single.
Kwa nini?
Sijui walikuwa wanalalamika kwamba mwakilishi wao wa masingo Tanzania nimekuwa na mtu wameumia sana. Wengine kwa nini umemposti? Yani nimejisikia vibaya na nini. I don't know why, but people don't like me being in a relationship.
Acha basi.
Naona hawataki.
Wivu.
Labda sijui kama mnanipenda jamani mniambie.
Frida bana anasema hayuko single, yuko na penzi lake linafanya vizuri tu. Ehe, lakini hivi Mayunga, Millard Ayo au kati yao, kwa sababu yeye ameshasema kwamba hataki kumweka wazi, ila yuko kwenye mahusiano na hao ndio watu ambao mara nyingi tunamuona nao studio, yuko na Naniliu na Millard wanafanyaga zile challenge. Mayunga tunaonaga wanaendaga mpaka vacation. Anyways, ngoja tubashiri tu hivi hivi.
Mayunga vipi?
Yupo.
Na yeye yuko nakuona mwanzo mimi nikajua ndo Mr. President nini. Karibu sana, sijui mnakaa nyumba moja.
Jamani hatukai nyumba moja bana. Tuliwahi kuwa majirani wa karibu. Lakini sasa hivi no, hatuko pamoja. Yeah. Yeah, tuishi sehemu moja.
Na mbona unacheka?
Umenifurahisha, umenifurahisha.
Au alikuwa
Hamna, hajawahi kuwa chochote ndugu yangu yule.
acha basi.
Ndugu.
Mimi na doubt hapo.
Ni ndugu kweli, ndugu yangu tu. Ngayu ni ndugu yangu kabisa ninayempenda, yes.
Weka wazi basi.
Kweli ni kweli.
Yes, nadhani ile kiu ya kupata labda taarifa kamili kuhusiana na ndoa ya mtangazaji nguli mwenye sauti yake mashallah, hapa namzungumzia Meena Ally. Kwa sababu hawa ni marafiki, tunaona wanapost pamoja kwenye events, wanakuwa pamoja, yani wameshibana mashallah. So hapa nadhani ndipo sehemu ambayo tunapata ukweli kuhusiana na ndoa yake kati ya Meena Ally pamoja na Kontawa. Kuna picha ambazo zilivuja kwamba wawili hawa wamefunga ndoa, lakini baadaye wakafanya interview wakiwa pamoja studio na kusema kwamba sio kweli. Lakini bana, unajua sisi watu maarufu sometimes tunakuwa hatuwaamini. Tunakuwa hatuwaamini. Lakini Frida kwa sababu ni rafiki yake wa ubani kabisa, atuambie, je, kuna ukweli juu ya hili kwamba ndoa hapa ipo? Kwa sababu hizi rumors zilikuwepo muda mrefu sana. Na hata ZQT ambaye ni ex wa Kontawa kipindi kile, nadhani ilikuwa ni last year, aliitwa kwenye Lavidavi akasema mtangazaji ameachanisha penzi lake na mpenzi wake Kontawa. Baadaye vitu vikaja kuweka wazi na baadaye watu wengine wakaanza kuconnect dots. Kuna sehemu ambazo producer wangu ananiambia kwamba kuna sehemu alikutana na Meena alikuwa akipiga ngoma za Kontawa akisema kwamba alikuwa anazikubali sana. So kuna vitu vingi sana. I don't know, mimi niko hapa kama mwakilishi tu. Meena Ally we, mimi ni kama mwakilishi. Mimi kama ni mwakilishi tu wa hizi taarifa, kuna script hapa.
Sasa bana mimi na kaumbea kidogo. Vipi shoga yako?
Yupi tena?
Meena ndoa.
Kafanyaje? Hamna chochote.
Mbona nasikia una ndoa fulani siri siri.
Hamna chochote, hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Mimi ndo nakwambia sasa, hakuna.
Sasa zile fununu vipi?
Ni fununu tu. Si umeona kama mimi hapo nilivyopostiwa ile watu mara walisema sijui ni Dogorema, mara wengine Mayunga, mara Jay Melody. It's okay. Watu wanaweza wakasema wanachokisema lakini hakuna. Hakuna.
Lakini time inaenda. Ni jambo la muhimu kuwa nalo.
Sasa ikifika kwake ndo atakuwa na maamuzi kama ni jambo la muhimu au sio jambo la muhimu kwake yeye. Lakini for what I know, hayupo kwenye ndoa. Yes.
Ah, noma sana.
Noma.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.